Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu hii ya Riyadhu Salihin, ambayo tuko katika mlango wa Tauba na tuko katika hadithi ya kisa cha Ka'b ibn Malik baada ya kubakia kutokwenda vitani katika vita ya Tabuk. Na hapo tulifika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha leta habari ya kusamehewa kwake Bwana Ka'b ibn Malik. Kwa baada ya kutoka alikotoka huyu bwana mpaka kufika msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kupewa bishara na Mtume, akaazimia kwamba miongoni mwa toba zake ni mali zake zote azitoe sadaka kwa ajili ya Allah na mtume wake. Faqal, ndio mwanzo wa darasa yetu kwa siku ya leo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amsika alaika ba'dha malik, zuia baadhi ya mali yako. Amsika alaika ba'dha malik, zuia baadhi ya mali yako, zuia baadhi ya mali zako. Fahuwa khairul laka, hilo ni jambo bora. Fakultu, nikasema, inni umsiku sahmi alladhi bi Khaybara, mimi nitazuia fungu langu ambalo liko Khaybara. Kule Khaybara kuna fungu langu ambalo na mimi nastahiki, basi mimi lile fungu lile ndo nalizuia, iwe bado ni haki yangu, ni mali yangu. Zaidi ya hapo, mali yangu zote ambazo nazimiliki mkononi hapa nizitoe. Wakultu, na nikasema, ya Rasulallah, inna Allaha ta'ala innama anjani bisidqi wa inna min taubati alla uhadditha illa sidqan ma baqitu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniokoa mimi kwa ukweli, kwa sababu ya kusema ukweli ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniokoa, na mimi basi nimetia nia katika jumla ya toba yangu ni kutozungumza ila ukweli muda wa kubakia hai. Fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimtu ahadan min almuslimina ablahu Allahu ta'ala fi sidqi alhadithi, naapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna yoyote ambaye namjua, simjui yoyote ambaye alimpa mtihani Mwenyezi Mungu kwa ukweli wa maneno. Maanake alipata ukweli, alipata mtihani kupitia ukweli wake. Sijawahi kumjua mundhu dhakartu dhalika lirasulillah, tangu nilipolitaja hilo kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, ila yaumi hadha, mpaka leo hii sijaona mtu amesema maneno ya kweli alafu akapata mtihani, mtihani ukawa mkubwa kama ule wa kwangu. Wa inni la arju an yahfadhani Allah, na mimi nataraji kunihifadhi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fima baqiya, katika muda uliosalia. Qal, asema fa anzala Allahu ta'ala, akateremsha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, hakika amewakubalia toba Mwenyezi Mungu mtume na muhajirina na ansari ambao walimfuata katika saa nzito, hatta balagha, mpaka akafikia katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, innahu bihim raufur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu kwao ni mpole mwenye huruma. Wa ala thalathati alladhina, na watatu amewakubalia toba pia Mwenyezi Mungu watatu ambao khulifu hatta idha dhaqat alaihimul ardu bima rahubat, walibakishwa mpaka ikawa finyo ardhi kwa wao pamoja na upana wake. Hatta balagha, mpaka ikafikia Mwenyezi Mungu katika maneno yake haya, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as sadiqina, na iwani pamoja na wakweli wenye kusema kweli. Qala Kaabu, Kaabu asema, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu, Na hapa kwa Mwenyezi Mungu hajaneemesha Mwenyezi Mungu juu yangu neema yoyote kabisa. Min ni'matin qattu, neema yoyote kabisa hajaneemesha Mwenyezi Mungu neema yoyote kabisa. Baada idh hadani Allah, baada ya kuniongoza Mwenyezi Mungu lilislami, kwa Uislamu. A'dhama fi nafsi min sidqi Rasulullah, neema iliyokuwa kubwa katika nafsi yangu kuliko kusema ukweli wangu kumwambia Mtume. Yani kuna neema Mungu amenipa, lakini neema hizo zikazidiwa ukubwa na Uislamu. Maanake Uislamu ni neema kubwa zaidi kuliko neema zote. Kisha baada ya huo Uislamu, Mwenyezi Mungu hajanipa neema kubwa zaidi ya kule kumwambia ukweli Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama. Alla akuna kadhabtuhu fa ahlika, kutokuwa nimemsemea uongo, nimemdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikaangamia. Yani kule kumwambia ukweli ni neema kubwa sana, maana nimeongoka, lakini ningemwambia uongo ningeangamia, kama halaka alladhina kadhabu, kama walivyoangamia waliosema uongo. Inna Allaha ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, qala, amesema lilladhina kadhabu hina anzala alwahya, amesema Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wamesema uongo wakati ulipoteremka wahai, alipoteremsha wahai, sharra ma qala, alisema mabaya zaidi ya aliyoyasema. Qala sharra, alisema shari, ma qala li ahadin, sawa, ambayo hajasema kwa yoyote. Faqala Allahu ta'ala sayahlifuna billahi lakum idha nqalabtum, angalia maneno hayo, watakuapieni mtakaporudi. Sayahlifuna billahi lakum, watawaapia kwa Mwenyezi Mungu, idha nqalabtum, mukirudi, ilaihim, kwa wao, lituridhu anhum, ili muwape nyongo, maanake msishughulike nao tena kuwajadili na nini, kuwaona labda wako hivi na hivi. Lituridhu anhum fa'aridhu anhum innahum rijsun, wapeni nyongo kwa sababu wao ni uchafu. Sawa, eh? Hao ni uchafu. Wa ma'awahum jahannam, na makazi yao ni jahannam. Jazaan bima kanu yaksibun, hali ya kuwa ni malipo ya waliokuwa. Lakum litardha anhum, wanawaapia ili muwaridhie. Fa in tardhaw anhum, mkiwaridhia, fa inna Allaha la yardha anil qaumi lfasiqina, Mwenyezi Mungu hawaridhii jamaa mafasik. Kwa hiyo ina maana Kaabu anaona kabisa kwamba na mimi ningemwambia mtume uongo, mtume angeniridhia, lakini Mwenyezi Mungu asingeniridhia. Qala Kaabu kunna khulifna ayuha thalatha, tulikuwa tumebakishwa sisi watatu, an amri, tulikuwa tumebakishwa sisi watu watatu, an amri ulaika alladhina qabila minhum rasulullah, na jambo la wale watatu, la wale ambao Mtume salam aliwakubalia udhuru, hina halafu lahu, pale walipomwapia, fabayahum, akawapa ahadi, wastaghfara lahum, akawatakia msamaha, wa arjaa rasulullah, na akalichelewesha mtume wa Mwenyezi Mungu amrana, jambo letu, hatta qadha Allahu ta'ala fihi bidhalika, mpaka akalihukumu Mwenyezi Mungu kwa hukumu hiyo. Qala Allahu ta'ala wa ala thalathati alladhina khulifu, na amewasamehe Mwenyezi Mungu wale watatu ambao walibakishwa. Walaisa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufuna anil ghazwi, na halikuwa lile ambalo amelitaja kwa kule kubakishwa kwetu kwamba ni kubakishwa kwetu na vita. Hakukuwa maana ya kwamba walladhina khulifu kwamba ni kwa maana ya kule kubaki nyumbani, sawa, anil ghazwi, wa innama huwa takhalifuhu iyana wa irja'uhu amrana amman halafa lahu, ni kule kutubakisha kwetu sisi na ile na kwa ajili ya lile jambo kutuchelewesha, kutuambia subirini hukumu yenu mpaka itakapokuja kutoka kwa Mungu, ndipo alipokusudiwa. Amman halafa lahu, kuepukana na wale waliomwapia Waatadhara ilaina, wakampa udhuru, akawa ameshakubalia, fakabila minhu, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati anna nabii sallallahu alayhi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuka, Riwaya nyingine ya hadithi hii ni kwamba Mtume alitoka kwenda katika vita vya Tabuka yauma alkhamisi, wa kana yuhibbu an yakhruja yauma alkhamis, na ilikuwa kawaida yake anapenda sana kutoka siku ya Alhamisi. Wa fi riwaya wa kana la yakdamu min safarin illa naharan fi dhuha, alikuwa Mtume saa salam hafiki kutoka safarini ila mchana katika wakati wa dhuha. Fa idha qadima badaa bilmasjidi, akifika huwa anaanza kufikizia msikitini. Fasalla fihi rak'atain, anaswali rakaa mbili. Thumma jalasa fihi, kisha anakaa hapo. Hii ni hadithi iliyokuwa ndefu kidogo iliyokuwa imezungumzia kisa hiki, lakini katika mlango huu huu wa tauba kwamba tayari alikuwa amekosea kutokwenda vitani bila sababu ya msingi, ikiwa yeye kama vile Muislamu, na tunafahamu kwamba katika mambo ambayo yanaangamiza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watawalia yauma zahafi, kuna kukimbia, lakini hata kuacha kwenda bila sababu kunaingia moja kwa moja, sababu malengo ya yule anayekimbia na yule ambaye anakataa kwenda yote ni mamoja, maana itakuwa ni kudhoofisha nguvu ya Uislamu. Lakini alipoamua kukutubia na akatubia toba ya kweli, basi tumeona faida yake. Tuishie hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuja kumalizia mlango wetu katika darasa ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.